Kavumo ni mama wa tiba za asili. Kila iitwayo leo tunaendelea kupeana elimu ya kuhusu vipindi vyetu mbalimbali katika chaneli yetu ya Mama Kavumo. Katika chaneli yetu ya Mama Kavumo tunaendelea kupeana elimu mbalimbali, mafundisho mbalimbali, kuelekezana tiba mbalimbali, namna gani pia unaweza kusaidika. Namna gani unaweza kusaidika. Kwa hiyo siku ya leo naendelea kuwapa elimu kuhusu viumbe wanaotawala bahari. Na tunapozungumzia bahari, bahari ni tawala au bahari ni dunia nyingine. Kwa hiyo bahari, tukizungumzia bahari, bahari ni dunia iliyokamilika. Na mkae mtambue kwamba toka dunia iumbwe kuna viumbe ambao hawajawahi kutambulika baharini. Na watu wengi wamejaribu kutawala bahari kuona kuna kitu gani, kuna viumbe gani katika bahari, lakini bado hawakuweza kutambua kwamba katika bahari kunakuwa kuna kitu gani au katika bahari kumekuwa na viumbe gani. Kwa hiyo Dr. Mama Kavumo siku ya leo nataka niwape elimu katika bahari. Bahari ni dunia nyingine iwayo binadamu tunaingia katika bahari, lakini katika bahari binadamu hawezi kuishi, katika bahari binadamu hawezi kutembea, katika bahari binadamu hawezi kufanya kitu chochote, isipokuwa binadamu anakwenda katika bahari kwa sababu amejaliwa kuwa na uwezo na utashi wa kutengeneza vyombo vinavyotembea katika bahari. Na ndio maana binadamu hawezi kuwekwa baharini akaweza kuishi, na ndio maana tukasema bahari ni dunia nyingine, na bahari imebeba viumbe vingi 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 kama ilivyobeba tawala ya dunia ambayo sisi binadamu tunaishi. Lakini siku ya leo Dr. Mama Kavumo nilitaka kuelezea kuhusu bahari. Tambueni, bahari ni dunia nyingine, na bahari imebeba viumbe vingi vinavyoonekana, tunavyotumia, lakini vipo viumbe vingine ambavyo ndivyo vinavyotawala bahari, na bahari ni dunia nyingine ambayo inatawaliwa na viumbe tofauti na binadamu. Siku ya leo nataka nikupe elimu kuhusu bahari na viumbe vyake. Leo nakupa elimu kuhusu bahari na viumbe vyake. Viumbe hasa vinavyotawala bahari, mtambue vinatawala ni majini. Tunapozungumzia viumbe katika vinavyotawala bahari, katika viumbe vinavyotawala bahari, basi mtambue miongoni mwao ni majini. Majini ndiyo wenye dunia yao bahari. Na bahari ukiiona kwa macho huwezi kuimaliza. Tambua ni dunia kubwa sana kuzidi dunia ya nchi kavu, kusema kuzidi dunia ambayo binadamu wa kawaida wanaishi. Tambua bahari ukitaka kujua kwamba majini ni wengi, na pia majini wako wengi na wana nguvu zaidi. Ndio maana bahari ni kubwa zaidi kuzidi dunia ambayo sisi tunaishi, tunasema ya nchi kavu. Dunia yetu ni ndogo, bahari imetawaliwa na uwanda mkubwa kwa sababu ya aina ya viumbe pia wanaoishi katika bahari ni wengi sana. Sasa leo nataka nikupe elimu ndogo kuhusu majini. Nataka nikupe elimu ndogo kuhusu majini. Majini hawa ni wazuri na majini ndio wanaweza kukupa mali. Lakini jini huyo huyo anapokupa mali lazima uje katika bahari. Lazima uje katika bahari au lazima uende katika mto mkubwa. Asili ya mto ule, mito yote inayotembea tambua inakuja baharini. Kwa hiyo hata ukipelekwa katika mto mkubwa, maji yanayotembea, tambua maji yale yanatiririka, yanakuja kuungana na bahari. Kwa hiyo moja kwa moja kama utapelekwa kwenye mto, moja kwa moja wewe nyota, yale maombi yako yataletwa katika dunia ya hawa viumbe ambao ni majini. Kwa hiyo Dr. Mama Kavumo nataka nikupe elimu. Jini yule ambaye anakupa mali ambao ni jini mzuri, anaweza kugeuka kuwa jini mbaya endapo kama utamkosea. Jini mzuri anaweza kugeuka kuwa jini mbaya endapo kama utamkosea. Utakuja, utampa sadaka, utatoa chano na pia utaomba ushirikiano nayo. Ushirikiano nayo iwe ni kikazi, iwe ni kibiashara, ila pia anapokupa mali sio kwamba utakuwa huwezi kushirikiana naye kibiashara, hapana.
Hata sio kwamba anapokupa mali atakuwa hawezi kukulinda, hapana. Maana unapoomba ushirika naye moja kwa moja atakupa mali, atakulinda, pia atasimamia biashara zako, pia atahakikisha unapata nguvu kubwa kiuchumi, au unapata nguvu kubwa kimafanikio, au unakuwa zaidi, kwa sababu yeye ni mkubwa na ana mamlaka kubwa. Kwa hiyo hata wewe, kwa sababu tayari ni mshirika wake, tayari wewe ni rafiki yake, utakuwa ni mtu mwenye daraja kubwa, mtu mwenye umaarufu mkubwa, mtu mwenye mafanikio makubwa. Lakini yeye pia anaweza kugeuka akanyang'anya kila kitu chake alichokupa kama utashindwa kufata utaratibu. Na ndio maana nikasema jini mzuri anaweza kugeuka pia akawa jini mbaya au akawa jini muflisi. Uzuri kwa sababu amekupa kitu, na ubaya hata mtu anapokupa zawadi kisha mtu yule ukimkosea akaja kuchukua zawadi yake, basi utamuita ni mbaya. Na ndio maana nikasema huyo huyo rafiki mzuri anaweza akageuka kuwa rafiki mbaya kwa mtazamo, kwa wewe unavyotazama, kwa sababu alinipa zawadi, alinipa shamba, lakini wai leo amekuja kuchukua shamba lake. Moja kwa moja kwa upande wako anaweza kugeuka tena ukamuona ni mtu mbaya. Kwa hiyo nilikuwa na tafsiri hivyo, kwa sababu jini mzuri anaweza kugeuka kuwa jini mbaya ukamuita ni jini muflis. Nilienda kwa mganga, aliniunganisha na utawala wa majini, alinipa mali, lakini mwisho wa siku akafilisika, nikawa sina kitu chochote, kwa sababu ulishindwa kuwa na hekima na ulishindwa kujua ulipewa mali ile kwa sababu ulikuwa ni mtu mwenye hekima na busara, na ulishindwa kujua ukamilifu wa jini yule na utiifu wa jini yule. Baada ya hapo ulitaka kuwa mkubwa mwenye utawala kuzidi jini huyo. Kwa hiyo jini huyo, kwa sababu huwa hapendi mamlaka yake ipokonywe, kwa hiyo kabla hujampokonya mamlaka yake anakuja anakupokonya wewe ile mali yake, na ndio maana tunasema anakuwa muflis, kwa sababu mali uliyokuwa nayo inakuja inageuka tena unakuwa maskini, kwa sababu ulishindwa kujua mali ile umeipata wapi, mali ile ina mipaka gani, na wewe unatakiwa kufanya nini, kwa sababu ulikuwa na kiburi, umelewa kiburi, umelewa mamlaka, umelewa utajiri ulikuwa nao, na ndio maana jini yule anakuja kuchukua mali yake ili ujue kwamba uliazimwa mamlaka. Mimi naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Karibuni sana.